Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumia mtu kumbadilisha mtu. Mungu anatumia mtu kumbadilisha mtu. Mungu akanitumia nikatoka hapa nikaingia ICU Mama Lucy, nikamfungua yule msichana na nikamwekelea mkono akapona, bila kubeba anointing oil, bila kubeba maji, nikamwekelea mkono na akapona. Daktari akawaita akauliza, mumeweka huyu ICU? Mungu akanipa nguvu, akanituma, akanipa kibali, nikawekelea gangster, akawaachilia bunduki na akaokoka na akamtafuta Yesu. Haleluya. Mungu akanipa mtume Geoffrey kibali, nikamwekelea wazimu mkono na akapona na akawa salama, na dunia ikastuka. Yote niliyoyafanya kwa uzuri, mimi nimelipwa kwa mabaya. Yote niliyoyafanya kwa wema, mimi nimelipwa kwa mabaya. Lakini kwa yote si wao, ni Satan anawaingia ndani yao, wanaongea negative kunihusu. Wao hawajui yule Satan anawatumia, ni Satan anawaingia, anawatumia, wananiharibia jina, wakiniharibu mimi. Maana mimi si malaika, hata mimi natenda dhambi, najua. Hata mimi naanguka, najua. Yesu akasema hakuna mtu hata mmoja aliye sawa mbele ya macho ya Mungu. No one is perfect. Yale mimi mwamini napoanza kuhubiri mpaka wa leo, yale nimepitia makubwa ni vita, na wanaonipiga vita ni wale hawana roho wa kuona kindani na macho ya kiroho. Mimi ambaye natumika na macho ya kiroho kuponya viwete, kuponya viziwi, wale wanaoyaona na yafanya, wale wako mbali wanayaona yale nimefanya, ndio wanasadiki. Na leo wacha niseme hili jambo, anayenisema in negative, Geoffrey ni majini, Geoffrey ni shetani, Geoffrey ni Illuminati, au wanaosema wacha waombe Mungu wao wa ukweli awatumie, basi muwafuate, maana sisi tuna majini, sisi tuna uchawi. Let us have the prayer item. Uko na kitambaa kimeombewa, uko na maji imeombewa. Maana Mungu akamuuliza Musa, una nini? Akamwambia nina fimbo. Lakini wachungaji wa dini na wakanya tena, wawache kuhubiri injili ya mapasta wengine, wawache kuhubiri injili ya Pentecostal, wawache kuhubiri injili ya upotofu. Ili ndiposa Mungu awabariki, ili ndiposa Mungu awainue. Kuna watu wamekamata nyota za uchungaji ili msiendelee. Leo enda mkaendelea, leo enda mkafanikiwe, leo enda mkatendewe, leo enda mkainuliwe. Yoyote anayesema kinyume kukuhusu, wacha Mungu apigane naye, usipigane na yeye. Wacha Mungu akupiganie. Vita sio vyetu, vita ni vya mwenyewe, yuko mbinguni. Anayepiga madhabahu ya vita apigi Geoffrey, anapiga aliyemtuma mtume Geoffrey. Na kuanzia leo kile kilichofungwa kifunguliwe. Nisemaje? You call for the item. Naweza beba kitambaa kama hii. Unasema apostle, mpe kitambaa yangu. And you see this, it will have powerful than before. Kama saa hii nimeshika. Sasa hii nimeshika hii hata siwezi pia huyu kwa mkono ama siwezi pia mtu mwingine, because it will carry the power and the anointing. The power of the Holy Spirit. What you can't see in physical eyes, you can see in spiritual eyes. Hii kitambaa ni kitambaa tu. But hujui kimebeba nini. Imebeba nini kwa sahihi? The Spirit of God is just moving. Nikipea huyu nimwambie chukua kitambaa yako, utasikia ni yako, si ni kweli? Karo, chukua kitambaa. Njoo. Songa hivi. Ndio uamini hizi kitambaa sasa ni yako, lakini ndio uamini God change things. Panda. Si nyinyi mnaona ni kitambaa? Si ilikuwa kitambaa na nimeishika tu hivi. Can you see vile Mungu ameibadilisha? Itaenda kukomboa nyumba ya mtu. Wachawi na waganga, chukua hii kitambaa ndio usikie.
We have many pastors, they are there. Mapasta ni wengi, but they don't have power to pray even to water to change. Wako na walimu wengi vile walisoma Injili, but they don't have the Holy Spirit. They are not carrying the Holy Spirit. Praise the living God. So hii ni kitambaa, si mimi nilikuwa na, but you have seen what it has done. Njoo. Panda hapo juu. Si ni kitambaa? Si hata mimi naona ni kitambaa. Ni mzigo. Beba mzigo. Sembeba mzigo. Si ilikuwa kitambaa. You change that. That is why I say the prayer item. When Elijah akafika akiwa na Elisha, akamwambia sasa baki hapa. Elisha akasema sibaki hapa, tunaenda na wewe. Elia akapanda gari la moshi akaenda akararua nguo yake. Imagine Elisha alikumbuka kile kitambaa ya Elijah nilikuja kubomoa maji. Vile walipiga maji ndiye alirudia kitambaa. Hii inaweza fanya all the demons in the house they will vacate in the name of Jesus Christ. Unashangaa what is happening. Sasa hii kitambaa utaona nikigusia huyu. Let me know. This is what I call the prayer item. Sasa nikirusha hii kitambaa hivi nyinyi wote mnaanza kulivasaika hapo. Mtaanza kuvunjika vunjika hapo. Hii tu, hii. Just cut the prayer item. Mungu akamuuliza Musa, uko na nini? Akamwambia nina fimbo. Leo wacha niwaachie neema ya Bwana. Kanisha pamoja. Sasa mwenye anabeba hii baraka zote ni nani? Mwenye kitambaa. Nikipea huyu haiwezi muangusha kwa sababu ni yake, maana ameshabeba ile anointing to the house. Lete hapa. Sasa hii ndio iliko na moto. Lete hapa. Sasa angalia vile namwambia lala na italala. Sasa hii kitambaa inaambia mpaka mchawi lala. Sasa haya lala. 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 Sasa iko na nguvu zake. Unaweza sema lala. Lala. Marata. Marata. Usingizi. Marata. Nimekufunika. Marata. Marata. Sasa amelala. The prayer item. Pastor ni wengi, lakini hawana nguvu za maombi, lakini kuomba mpaka kutema maiti mate. Riba pa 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 pa. Riba pa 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 pa. Anaomba maombi mingi na hakuna hata moja Mungu alipokea. But nimeomba tu hivi kwa dakika kidogo. Hii kitambaa imetolewa pale ni ya huyu. Angalia sasa vile nikitoa hivi na akuwe normal kabisa. Hakuna kuombewa ati alikuwa na, angalia nikitoa nimwambie kuwa normal vile ulikuwa. Haya. Kuwa normal vile ulikuwa. Ndio uketi. Kwa sababu umebeba the power and the anointing. Keti. 1 2 3. Isha kabisa. Ah, haijaisha kidogo. Acha nilete tena. Haya sasa nikimgusia inaisha kabisa. Inaisha hivyo. Haya, 1 2 3. Imeisha. Pata amani. Amka keti. Yaani hawezi kustruggle because God has given you power. Rudisha hapo. Haya. Okay. Kwa jina la Yesu. Hiyo ni neema. Nawahubiria hivyo leo, kesho mfungue wengine.